Kamati ya Bunge inayoshughulikia ujenzi wa nyumba za gharama ya chini inaendelea na ziara yake mkoa wa Pwani katika harakati za kushirikisha umma kwenye mchakato wa kuunda sheria ya kutoza ushuru wa kujenga nyumba. Wanakamati hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Yohana Ng'eno walizuru kaunti ya Kilifi ambapo baadhi ya wananchi waliojitokeza kwenye mkutano wao kutoa maoni waliitaka serikali kupunguza bei za nyumba zilizopendekezwa kwenye mswada huo ili wananchi wa kawaida waweze kumudu bei ya nyumba hizo. Hata hivyo, wananchi waliopata fursa ya kutoa maoni yao hawakuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu mswada huo na kuishia kuuliza maswali badala ya kukosoa. Akizungumza na wanahabari baada ya kikao hicho, Ng'eno alisema kukosa ufahamu kuhusu mswada huo wa kutoza ushuru wa nyumba kutoka kwa wananchi kumekuwa changamoto katika mchakato wa kutafuta maoni kutoka kwa umma.
Magarini Association, mimi naunga
Wale wengine wameenda wapi? Kama wanapiga piga simu.
Jukumu ya serikali kuhakikisha kwamba raia wamekuwa sensitized kwa hii mambo ya masheria, so that wakati tunaenda kuongelesha hawa wanaongelea kitu yenye wanaelewa. Otherwise, kwa wale ambao wameelewa, wameipokea, wamesema ya kwamba wametoa maoni yao, na maoni yao tutaienda kuangalia, alafu tuone jinsi tutahakikisha kwamba ime appear in the law.
One bedroom unainunua na 800 840,000 ambao bado iko ghali sana. 840,000 hiyo pesa iko juu kununua nyumba ya one bedroom. Wakiendelea kama wangeweza punguza ingekuwa afadhali.
Ni mtu ambaye anaishi kwake nyumbani, then mtu kama huyu sioni itakuwa ni haki kwake yeye kukata ushuru. Though katiba inasema kila mtu awe katika mazingira mazuri, aishi mahali pazuri, lakini already kama anaweza afford kuishi maisha mazuri, ni ya nini serikali ingilie kati iweze kunikata ushuru mahali ambapo mimi sina haja na hiyo nyumba?